Kuna mdada mmoja bwana akiwa anaimba huku akiwa ameficha sura yake, afu kuna mchizi mmoja hivi ambaye anakuwa tayari ameshamzimikia yule bibie, lakini hajui huyu bibie ni nani. Kumbe huyu bibie ndio yule sekretari wake ambaye anafanya naye kazi ofisini, lakini mchizi alikuwa hajamjua. Unajua nini? Uko na mchizi wako Mameni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel ili mimi niendelee kukupatia mavitu mengine makubwa na makali makali kama haya. Bwana, picha linaanza muona bibi Jina bwana. Hapo hapo tunamuona bosi wake akiwa anaingia ofisini. Alafu mwisho siku time ambayo anaingia ofisini anamwambia kwamba amkumbushe kikao kitakapoanza amshtue. Baada ya time fulani kupita tunamuona binamu wake Femi bwana akiwa anaingia pale, na yeye anafika mchizi anamsalimia vizuri sana Jina. Time ambayo mchizi Mike anampigisha story tunaona pale pale bosi akawa anatoka bwana, afu akamwambia kwamba ni time ya kwenda kwenye kikao. Time ambapo wana akawa wanasepa nje bwana, mchizi akawa anamwambia bwana Mike, hebu achana na Jina, tafuta mwanamke wa hadhi yako, huyu ni mwanamke wa hadhi ya chini sana. Mike akamwambia bwana, wanawake wote wako sawa, mtu yeyote yule ambaye unaweza kumpenda unampenda tu, wanawake wote ni wale wale tu. Sasa tunaona kwamba mchizi ana plani sana mbele ya Jina, lakini tunaona huyu bosi bwana anakuwa anamkata steam sana mchizi. Tunaona mdada wa usafi bwana akiwa anapiga story na Jina. Jina anamwambia kwamba Mike anampenda kinoma, akasema hapana, Mike hajawahi kumpenda mtu yeyote yule. Na mimi ninavyomjua Mike, kila mdada mzuri anapomuona anampenda. Mdada usafi akamwambia hapana, Mike hayuko hivyo. Basi unaona Jina akiwa na rafiki yake bwana, mwisho wa siku akawa amepigiwa simu anaambiwa kwamba mamake anaumwa sana, hivyo anatakiwa atume pesa kwa ajili ya matumizi kule nyumbani. Jina akawa anamwambia kwamba wiki hii hana hela, ila anategemea atakapopata mshahara wake basi atawatumia kule maskani. Mwisho wa siku bi mkubwa akamwambia kwamba jitahidi sana urudi nyumbani kwa sababu babako anakuulizia sana, ni siku nyingi sana hujaja nyumbani. Jina akamwambia anapambana kwa ajili ya pesa, mwisho wa siku mimi nitarudi tu maskani. Baada pale rafiki yake bwana anafanya kazi baa, anaitwa Alison, akawa anamfariji, yani mapito tunayopitia, mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa. Time hiyo bibi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga kazi baa. Ile bamba yule bibi anafanya kazi bwana, tunamuona Mike pamoja na bosi wake bwana wakiwa wanapiga kilaji kidogo. Bosi akawa anamwambia afanye aoe, aachane na wanawake wa ajabu ajabu. Mwisho wa siku bwana tunamuona Mike akamwambia kwenye hii klabu bwana kuna demu mmoja bwana ambaye huwaga anaimba vizuri sana lakini anaficha sura yake. Siku hizi simuoni, sio atakuwa ameenda wapi. Tunaona bosi wake Femi bwana yeye akawa haelewi chochote kwa sababu ndio time yake ya kwanza kufika pale, lakini Mike akawa anaendelea kumsifia sana yule mdada, ni hatari sana. Tunaona mhudumu akawa ameenda pale, Mike akawa anauliza kuna mdada mmoja ambaye anaimba vizuri sana akiwa amevaa maski, lakini leo sijamuona, je yuko wapi? Mhudumu akamwambia kwamba hata sisi tunashangaa ni kama wiki moja hivi mpaka sasa hajaonekana, kwa hiyo hatujui hata yuko wapi, na kila tukimtafuta hatumpati. Sasa sikilizeni, fanyeni mumtafute arudi hapa, kwa sababu huwa tunakuja hapa kwa ajili ya burudani zake. Kama atakuwa hayupo basi tunaweza tukakosekana hapa pia. Tunaona mchizi bwana akaenda kwa Alison akawa anamuuliza kwamba yule binti ambaye huwa anaimba hapa yuko wapi? Wateja wanamuuliza, akasema mimi mwenyewe sijui. Akasema basi tufanye mpango, tutafute hata mtu mwingine ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kuimba kwa sababu wateja wanamuulizia sana. Basi Alison akamwambia bwana, ila kuna mtu mimi najua anajua kuimba sana, kama vipi nitaenda kuongea naye mwisho wa siku aje hapa ili aendelee kuwa anatoa burudani. Mshikaji akamwambia safi, itakuwa vizuri sana. Basi Alison alivyorudi nyumbani bwana akamwambia rafiki yake Jina, kuna dili bwana la kuimba pale kazini kwetu. Jina akamwambia hapana, mimi sidhani kama nitaweza huo mchongo kwa sababu ni siku nyingi sana sijaimba. Alison akaendelea kumshawishi sana, kaza, naamini unaweza, una sauti nzuri sana, naomba ufanye hicho kitu. Mwisho wa siku Jina akamuelewa. Haya, tunaona bwana kuna bibi mmoja akawa anaingia ofisini kwa lazima bwana. Jina akawa anamzuia lakini akawa ameshindwa. Mwisho wa siku amefika pale, Femi akamwambia aondoke. Tunaona Jina akajikataa. Basi yule bibi alivyofika pale bwana akawa anamuomba msamaha sana Femi, turudiane bwana, samahani kwa yaliyotokea kwa sababu alifumaniwa na mchizi. Lakini mchizi akakataa akasema siwezi kurudiana na mtu kama wewe. Femi bwana kwa hasira akapiga simu akamwambia security, njoni mumtoe huyu mjinga hapa. Yule bibi akaona isiwe issue bwana, akanyanyuka mwenyewe akaamua kujikataa. Mchizi ni mchizi fulani vya na misimamo bwana, mtu ambaye alishamsaliti hataki kurudiana naye tena. Kwa hiyo alikuwa ameamua kumwaga kabisa, hataki kusikia stori zake tena. Basi ona Jina bwana akiwa anarudi maskani tayari amelipwa mshahara wake, lakini anafika anamkuta mwenye nyumba akiwa pale pale nje. Jina akaona hakuna jinsi, kabidi hela ambayo alikuwa anatakiwa kumtumia mama yake amlipe mwenye nyumba, hivyo pesa yake yote akawa ameilipa kwa mwenye nyumba. Mwisho wa siku Jina akaona hana ujanja, ikabidi tu akubali aende zake kuimba ili apate pesa nyingine ambayo atailipa kuwatumia wazazi wake kule nyumbani. Basi tunaona bwana Jina akaingia zake akapiga sauti fulani za hatari sana. Washikaji walikuwa wamekaa pale, Mike pamoja na Femi wakakubali kinoma sauti ya Jina, lakini walikuwa hawajui kama yule ni Jina ambaye huwa wanafanya naye kazi ofisini. Basi waliporudi nyumbani bwana Jina akawa anamwambia Alison ya kwamba time ambayo anaimba bwana pale bosi wake alikuwepo na alikuwa anamwangalia sana, anahisi labda atakuwa amemjua. Alison akamwambia usio na wasiwasi, hawezi kukujua kwa sababu ulikuwa umevaa maski.
Dei nyingine bwana, tunamwona Jina akiimba tena bwana. Mchizi Femi akavutiwa kinoma na sauti za bidada Jina, akanyanyuka zake na kwenda kutoa bunda la hela akiwa anamtuza bibia, bila kujua kama yule ni sekretari wake ambaye huwa ofisini anamuona mtu fulani asiyekuwa na hadhi kabisa juu yake. Basi baada ya pale bwana, tunaona Femi alivyorudi kwa Mike, wakawa wanapiga story, akawa anamwambia kwamba lile dili kubwa ambalo walikuwa wanahangaikia kulitengeneza tayari limetiki, hivyo muda si mrefu wanakwenda kupiga pesa ndefu sana. Wana wakawa wanafurahia, wanaendelea kupiga ulaji pale huku wakiona maisha yako safi kabisa. Sasa washikaji, kutokana na mizuka waliokuwa nayo bwana, walipiga tungi kinoma noma, lakini kuna begi walikuwa nalo ambalo lilikuwa na dokumenti za lile dili walilopata, wakawa wamelisahau pale pale. Basi tunaona Jina akaliona lile begi bwana, akaamua kulichukua na kuondoka nalo mpaka maskani. Alipofika akamuelezea rafiki yake Alson. Alson akamwambia kama vipi kesho ulipeleka ofisini, lakini Jina akamwambia hapana, nikilipeleka ofisini bosi atanishtukia kwamba mimi ndio mtu yule ambaye huwa naimba pale na kitu ambacho mimi sikitaki. Leo kazini bwana, tunamwona bosi Femi akiwa anahangaika sana kulitafuta lile begi, akawa anajiuliza aliliweka wapi, lakini mwisho wa siku akakumbuka kwamba atakuwa aliliacha baa. Mchizi akaenda zake mpaka baa kuulizia bwana, lakini akaambiwa lile begi pale wao hawajaliona. Mchizi akachanganyikiwa kinoma noma. Tunaona Jina bwana akamwambia rafiki yake, naomba niletee hilo begi ofisini hapa. Kweli akalichukua na kulipeleka pale. Bana Femi bosi alipofika pale akalikuta begi, akauliza nani ambaye alileta ile begi hapa. Jina akamwambia kuna binti moja ambaye huwa anaimba baa anavaa maski ndo amelileta hilo begi hapa. Tunamwona bosi Femi bwana akafurahi kinoma noma baada ya kulipata lile begi, akasema da safi sana, akasema huyu binti itabidi nimpelekee zawadi, yani ni binti fulani mwenye roho ya kipekee sana, bila kujua huyu bibi ambaye anaongea naye ni yule ambaye yuko naye pale pale. Basi time ambayo tunaona Jina akiwa anajiandaa kwenda kupiga mishi za kuimba bwana, rafiki yake akawa anamwambia kwamba bosi wako ni handsome sana, fanya juu chini ili uweze kuwa naye. Tunaona Jina akasema hapana, kitu kama hicho hakiwezekani kabisa yani. Bwana tunaona bwana mfanyakazi akiwa anampatia msosi pale, akawa anamwambia kwamba kama Jina angekuwa fahamiani na Mike basi yeye asingelimpatia kazi pale ofisini kwake. Lakini tunaona mfanyakazi akawa anamwambia kwamba bosi Jina ni mfanyakazi mzuri sana, lakini anajielewa, lakini pia anafanya kazi kwa bidii sana. Tunaona pale pale yule mfanyakazi bwana akawa anamwandalia msosi bosi. Bosi anaangalia saa akagundua kwamba hii ndio time ambayo yule bibi huwa anaperform kule ba. Akanyanyuka chapu na kuondoka, akamwambia msosi bwana nitakuja kuula baadaye na sio saa hizi tena. Basi tunaona mchizi Femi bwana akafurahi kinoma noma, akamwambia asante sana kwa kuniletea begi. Nataka tupate muda wa kutoka pamoja mimi na wewe, at least tupate dinner fulani hivi. Kisha akamwambia lakini sauti kama anaifahamu ya mtu fulani hivi. Tunaona bibi akapotezea. Tunaona Jina akakataa kabisa ile situation ya kutolewa out kwa sababu anajua kwamba akitolewa kule bwana atajulikana. Mwisho wa siku tunaona usafiri wake ukawa umefika. Akamwaga jamaa na kumwambia anaondoka. Tunaona mchizi Femi bwana akawa anamwambia kwamba jitahidi kesho basi upate muda ili tuonane mimi na wewe. Tunaona mchizi Femi amefika kazini akamkuta Jina akiwa amelala bwana. Jina anachoka kinoma noma kwa sababu anapiga kazi usiku na mchana. Mchizi akamfokea kinoma noma, kwa nini unalala kazini, bila kujua kwamba Jina ndio huwa anapiga kazi kule ambapo yeye anapapenda. Basi tunaona bwana Jina akiwa maskani na rafiki yake wakawa wanapanga plani jinsi gani wasiweze kuonana na yule bosi. Akamwambia cha kufanya hapa bwana, wewe singizia kwamba unaumwa ili mshikaji time yake ambayo atataka kuonana na wewe usiweze kwenda kuonana naye. Basi tunaona Jina bwana akampigia simu kwa kutumia private number bwana, akamwambia kwamba sitoweza kuja kuonana na wewe kwa sababu siko poa. Mchizi akamwambia pole sana, pole sana. Kumbe ni mchezo fulani ambao Jina amecheza ili asiweze kwenda kuonana na mshikaji. Basi kesho yake bwana tunaona Jina akiwa ofisini kwa bwana Femi. Bwana Femi akamwambia unanukia vibaya sana na perfume yako ambayo unajipaka pia inanukia vibaya sana. Mchizi akatoa mzigo pale, pesa akampatia, akamwambia naomba kanunue perfume nyingine ubadilishe hayo marashi yako ambayo unakuwa unanukia hapa ofisini. Tumerudi baa bwana Jina kama kawaida yake anakiwasha kinoma noma. Bwana Femi akawa anamtazama vibaya sana kwa mizuka, anamkubali kinoma noma. Mwisho wa siku akanyanyuka akaenda kumpelekea zawadi ya perfume, akamwambia najua tulishindwa kuonana lakini nimekuletea zawadi yako ya perfume. Basi wamerudi maskani bwana Jina akamwambia rafiki yake ile situation ambayo imetokea kule. Rafiki yake akampa wazo akamwambia sasa hii perfume utakuwa unajipulizia tu ukiwa unaenda kutumbuiza, kwa sababu ukienda nayo ofisini bosi wako atashtukia hii harufu na kujua ndio ile perfume ambayo alimpatia yule mwimbaji. Basi Jina bwana akachukua simu akapiga kwa private namba yake tena akampigia mchizi akamwambia asante sana kwa perfume yako. Tuna mshikaji akafurahi sana kwa sababu huwa anapata mizuka sana pale ambapo anakuwa anaongea na Jina. Mchizi bwana akawa anaendelea na sifa kibao bwana kwamba wewe ni mrembo sana. Tuna Jina akamwambia kwamba sawa mimi ni mrembo, vipi kama unanijua? Akamwambia hakuna kitu kama hicho, sijawahi kukutana wala simjui mdada mrembo kama wewe. Tunaona leo ofisini bwana Jina akawa amempelekea msosi bosi, akamwambia huyu msosi bwana umeletwa na dada mmoja ambaye huwa anatumbuiza amevaa maski. Da mchizi kwa haraka haraka akataka kuuliza ameenda wapi, akamwambia tayari ameondoka. Mwisho wa siku tunaona mchizi Femi akawa anamuuliza huyo mdada anaonekanaje. Jina akamdanganya bwana, huyu binti alikuja hapa akiwa amevaa maski.
Mchizi akafurahi akacheka kinoma noma. Mwisho siku akamwambia sepo kaendelee na misho zako. Basi wamerudi nyumbani bwana, tunaona Jina akawa anaongea na mchizi Femi bwana, akawa anaongea naye sana. Mwisho siku akawa hadi anamwimbia Femi kule ni furu burudani. Rafiki yake pia tayari ashaanza kuwakubali na ule urafiki wao. Mwisho wa siku bosi ajui kama ambaye huwa anaongea naye ni Jina. Basi ona bwana Femi akamwambia kwamba natakiwa nipate laini mpya ambayo nitakuwa naongea na bwana Femi tu. Tunaona rafiki yake akamwambia kwamba itakuwa dili moja ya hatari sana, akija kugundua itakuwaje? Akamwambia hapana, hawezi kugundua, mimi nadhani kitakuwa ni kitu fulani kikubwa sana kama nitakuwa na laini ya pekee kwa ajili yake. Tumeona Femi akiwa anaongea na Mike, anamsifia kinoma noma yule binti ambaye huwa anaimba baa, anasema amenichanganya sana, kila nikikaa namuwaza akilini kwangu. Tunaona mchizi Mike bwana akiwa anamshangaa tu kwa zile sifa ambazo alikuwa anazitoa. Pale pale tunaona simu yake ikiwa inaita. Mchizi alivyopokea simu bwana akasikia ni sauti ya yule bibi ambaye huwa anaimba kule club. Da, mchizi akapagawa kinoma, ikabidi anyanyuke na kwenda kuongea naye chumbani. Tunamwona mchizi Mike bwana akiwa anamshangaa sana. Basi unaona mchizi akiwa anaongea na yule mama wa kazi bwana, akawa anamwambia kwamba da, kama kuna sehemu fulani hivi ambayo tayari nimeshapenda mimi. Siku nyingine tena bwana tunamwona Jina akiwa anaimba, mchizi Femi akiwa pembeni akiwa anamtazama bibi ambaye anamkubali kinoma noma. Baada ya show bwana tunamwona mchizi Femi bwana akiwa anamfuatilia Jina, akamwambia tafadhali kwa siku ya leo naomba nione sura yako japo kidogo. Jina akakataa kata kata, akamwambia time itakapofika utakuja kuniona, lakini kwa sasa huwezi kuniona. Basi Femi akashindwa kuvumilia bwana, akaenda kumwambia mchizi wake Mike. Mike akamwambia usiwe na haraka, hivi karibuni tunaamini tutajua sura ya yule binti ikoje. Tunamwona Jina bwana akiwa anaongea na mama yake, akamwambia kwamba tayari mama nimetuma pesa. Mama akamshukuru sana, akamwambia asante sana binti yangu kwa kitu ambacho umekifanya, lakini jitahidi uje nyumbani ili uongee na baba yako, kwa sababu babako amekuwa ni mtu ambaye anakuulizia sana. Basi tunaona leo bosi hajaja ofisini bwana. Jina akampigia simu akamwambia bosi, vipi mbona hujaja ofisini? Akamwambia kwamba naumwa mafua na sijisikii vizuri. Jina akampa pole sana bosi. Mwisho wa siku akachukua simu akampigia kwa ile namba yake ya private ya yule binti sasa ambaye huwa anaimba kule club. Akampa pole mchizi, mchizi akafurahi kinoma noma. Basi tunaona leo night bwana, kwa sababu bosi ashasema anaumwa bwana, Jina akatengeneza supu fulani hivi akampelekea bosi wake Mike akiwepo. Da, bosi alivyoonja akaipenda sana ile supu, akamwambia basi kwa sababu muda umeenda sana na mama ambaye ananisaidia kazi hayupo, basi lala hapa kwa siku ya leo. Tunaona bwana Jina akalala chumba cha wageni. Basi baada ya pale bwana Jina akampigia simu kwa ile namba yake ya private. Unaona mchizi akapokea huku akiwa na furaha, akaongea naye bila kujua kwamba anaongea na mtu ambaye yuko ndani ya nyumba yake mule mule. Hapo hapo bana tunaona yule bibi ambaye aligombana na mchizi Femi akawa anaingia anaomba msamaha, lakini mchizi akamtimua tena, akamwambia ondoka. Mwisho wa siku akawa anaendelea kuongea na simu, anamuuliza yule mdada ambaye huwa anaimba uko wapi kwa sasa? Akamwambia kwamba nimekuja kumuona rafiki yangu wa kiume ambaye anaumwa. Tunaona mchizi Femi akamwambia poa. Tumeona bana yule mama wa kazi bwana akaenda kwa Jina akamwambia mimi najua Jina unaimba sana, inawezekana wewe ndio yule binti ambaye huwa unamzuzua mchizi, naomba kujua ukweli kuhusu hilo. Mwanzo Jina akamficha, lakini mwisho wa siku Jina ikabidi amfungukie tu na kumwambia ukweli. Mama wa kazi akamsifia sana, akamwambia mimi nilijua toka kitambo kwamba utakuwa ni wewe tu, kwa sababu niliona situation zote, lakini kikubwa umemfanya mchizi amekuwa na furaha sana siku hizi, endelea kufanya hivyo kwani unafanya vizuri sana. Jina akamwambia lakini nahofia naweza nikapoteza kazi yangu. Mama akamwambia hakuna cha kuogopa, fanya kwa mapenzi yako, fanya kile unachoweza, usihofie kupoteza kazi. Leo ofisini bwana tunamuona bosi Femi akamuona Jina mkono wake na kuona kacha fulani ambayo kama anaifahamu, akamwambia kacha kama anaifahamu hivi. Naona bibi akazuga ya kacha ni nzuri lakini huwa zinafanana fanana hivyo. Mwisho wa siku akapotezea. Jina akarudi kukaa zake pale ofisini huku akiwa anajiuliza uliza viji maswali kichwani kwake. Leo bwana tunamwona Jina akiongea na mchizi akamwambia kwamba usiwe na noma, leo nitakuonyesha sura yangu. Tunaona mchizi akafurahi kinoma noma, akajua kwamba siku ya leo ataiona sura ya yule bibi ambaye huwa anaimba. Basi tunamwona Jina bwana akiwa anaongea na simu, lakini akawa anapewa taarifa mbaya sana kwamba babake amefariki. Pale pale akapagawa na kuivua ile maski, lakini time ambapo anaivua ile maski yake tu tunamwona mchizi Femi naye akiwa anaingia pale. Mchizi akawa anamwangalia akapagawa kuona kwamba kumbe ni Jina ambaye huwa anamdharau, yani binti ambaye anamdharau ofisini kwangu, kumbe ndio yule binti ambaye amenichanganya moyo wangu. Akawa amepagawa kinoma Jina pia kumuona mchizi. Tunaona mchizi akaamua kusepa bwana. Tunaona Jina naye akiwa amechanganyikiwa, hajui kitu gani ambacho anatakiwa kufanya pale. Bana kesho yake bana Jina akaenda kazini kwa ajili ya kuomba ruhusa, lakini bosi kwa hasira sana akamfukuza kazi, hamtaki tena pale kazini kwake. Basi sio bana Jina akiwa anafunga mizigo yake kwa ajili ya kuondoka, rafiki yake akamwambia unaenda nyumbani lakini utarudi lini? Akamwambia sitarudi tena kwa sababu hakuna hata mtu ambaye anaweza kunipatia kazi, mtu ambaye hata shule sijamaliza. Basi rafiki yake akajaribu kumshauri sana, nenda lakini urudi. Akamwambia hapana, sina kitu chochote ambacho nimekibakiza huko ambacho kitanifanya niende na kurudi huko. Tumeona mchizi Femi bwana ofisini mambo yakawa hayaendi kabisa, yani huyu sekretari mpya ambaye amemwajiri bwana hawezi kupiga mishi kama ambavyo Jina alikuwa anapiga kazi. Kila akimuuliza kitu anamwambia kwamba mambo yote hayo aliyafanya Jina. Kwa mchizi akawa anaona ah, kumbe Jina ndo alikuwa noma huyu, mbona kama haelewi kitu chochote kile.
Basi mshikaji wakati anafikiria bwana, akawa anakumbuka kwamba alishawahi kuona vitu vingi sana ambavyo vilimuonyesha kwamba Jina ndo alikuwa yule mwimbaji wa baa, lakini alikuwa anapuuzia tu. Akakumbuka ule mkono na vitu vingine ambavyo alishawahi kuona ishara zake. Basi tunaona mama wa kazi bwana akamwambia, najua unampenda sana Jina na Jina anakupenda sana. Kama unampenda kweli, fanya maamuzi ya haraka kabla Jina hajaondoka. Tunaona bwana mchiza akaamua kwenda nyumbani kwa Jina kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha na kuweka mambo sawa, lakini rafiki yake Harrison akamwambia kwamba Jina tayari ameshajikataa. Baada ya miezi kadhaa kupita, bwana Jina akawa amerudi. Sasa anajiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini. Mara ghafla anatoka nje anamkuta mchizi Femi akarudi ndani faster faster. Basi Harrison akaenda nje bwana na kumtoa Femi pale, akamwambia Jina hajarudi. Mchizi akawa amepagawa bwana, ajue afanye nini, akaamua kujikata zake mdogo mdogo. Femi ameenda baa kurefresh bwana, anashangaa anafika pale anamkuta yule mwimbaji akiwa anaimba. Jina bwana akatoa maski yake, mchizi akamuona live. Da, mchizi akapagawa kinoma, akamfuata na kwenda kumuomba msamaha. Da, pale pale wakaanzisha mahusiano yao bwana. Mchizi Femi bwana akarudisha upendo na kumpenda Femi kama alivyokuwa anampenda mwanzo, akamrudisha kwenye picha ambayo alikuwa anaitazama siku zote, na mahusiano yakawa babu kubwa, mapenzi mahaba moto moto bwana. Movie letu likawa linaishia pale pale. Cha kufanya bwana, hebu subscribe kwenye channel yangu ili mimi niendelee kukupatia mavitu kibao na makali makali kama haya. Ni mchizi wako Mamen Palianda.